Hello, habari za saizi. Pascal Louis hapa. Channel yangu ni Louis Travel TZ, Louis. Tuko kijijini hapa sasa hivi Boko Mremela. Kwa hiyo tuko kijijini kabisa hapa kama mnavyoona. Hapa ni Boko Mremela hapa. Kwa hiyo tutaenda au naenda kuangalia mashamba au viwanja kama unavyoona pale kuna viwanja vinauzwa hapo, kama unavyoona hicho kibao. Hii ndio njia ambayo tunafuata kwenda kijijini kwetu kuangalia mashamba. Hivi kijijini kwetu ni kuangalia mashamba au viwanja. Tunanyoosha hivi moja kwa moja kupita uwanjani. Huko ni Boko Mremela. Kwa hiyo haya ndio mazingira, ni kijijini, na huku ndio sasa hivi watu wameanza kujenga kama unavyoona maendeleo hapa, wanajenga sheli hapa, hiyo ni sheli wanajenga. Kwa hiyo kijiji kitakuwa mjini very soon. Ni kama mwendo wa na muda kidogo kutembea. Kwa hiyo hapa kuna kiwanja cha mpira cha watoto. Kwa hiyo tunatembea kwenda kuangalia kiwanja na mazingira ya jinsi yalivyo, watu walivyojenga. Manake huku palikuwa porini sana, kwa sasa hivi kuna maendeleo kama unavyoona. Ni nje ya Dar es Salaam, ni nje ya Kimara Suka tunapokaa, ni kama kilomita 10 hivi au 15 kutoka Kimara Suka. Kwa huku ni pwani kabisa. Tupitie hapa. Haya ni maeneo ya kijiji cha Boko Mremela, nje kabisa ya mji wa Dar es Salaam, sehemu ambapo huku kuna viwanja na sisi tulipata kimoja huku. Kwa hiyo tunaenda kuangalia. Ni siku nyingi hatujaenda kukitembelea, kwa hiyo naenda kukiangalia. Naamini kitakuwa kimeota majani mengi sana. Yaani nampeleka mwenye kiwanja kwenda kuangalia kiwanja chake. Na haya ni makazi ya watu kama unavyoyaona. Kwa hiyo panabadilika kuwa mjini sasa hivi, ingawa ni kijijini. Hizi ni ofisi za serikali za mtaa unaziona pale. Zile pale. Na haya ni makazi ya watu. Tunaona hapo kuna ubao nakwambia viwanja vinauzwa mita 900, lipa kwa miezi 6, na hizo namba za simu kama unaziona. Oh, maeneo ni masafi sana. Habari kaka? Maeneo ni masafi, hamna hata takataka. Tunatembea Mazingira ni mazuri kama unavyoona. Mazingira ya kijiji, kuna miti mingi sana mizuri. Hapa kuna ufugaji pia unaendelea wa ng'ombe kama unavyoona. Miti mingi huku ni ya miembe na mikorosho kama unavyoona. Hii ni miembe hii. Kwa hiyo hii njia inaelekea Boko, kijiji cha Boko, kijiji cha Boko. Mahindi yameshakauka hivi, watu wanapanda mahindi na yamekauka. Hapo kuna mkorosho, kuna miembe. Kweli ni kijiji, lakini kijiji kimeendelea na kuna umeme tayari wameshaweka huko, na ufugaji wa kuku pia unaendelea, watu wanafuga kuku. Kwa sisi tunaenda mpaka mwisho. Naomba subscribe na kushare na kulike channel yangu Louis Travel TZ, Louis Travel TZ. I am Pascal Louis, ili muendelee kuboost channel yangu. Hapa kuna pia wanalima mbaazi kama unavyoona, kuna miogo inalimwa. Kwa ni kijijini, kijiji kilichoendelea. Huku kuna makazi ya watu kama unaona, nyumba nzuri, lakini pale mbele kuna nyumba nzuri na fence. Kile ni kituo cha watoto yatima. Nafikiri masista wamejenga huku kama unakiona. Kituo cha watoto yatima. Na hapo ni madrasa, nasikia watoto wanasoma Quran. Angalia hizo mbwa, angalia hizo mbwa. Pita pembeni. Hawaumi hao mzee? Eh, wasije katuuma shikao. Sawa, maliza kazi. Umeona hichi ni kituo. Pita pembeni kwa huko. Amani, karibuni nyumbani. Hapa wanafundishwa ushonaji. Kitakuwa cha Kikatoliki hiki, picha ya Yesu pale na hiyo. Maziwa fresh, maziwa mtindi yanauzwa hapa. Kwa ni kama kilomita 5 kutoka tulipoanzia video yetu. Habari salama, moja kwa moja kusalimiana majirani hapo. Kuna wajasiriamali. Unapakumbuka kumbe? Eh? Hili eneo ni kubwa, hili la huku kulia lakini wameshawekea fence.
Maeneo ya watu, eneo kubwa kabisa. Ya, tunaendelea kutembea kuelekea kwenye hicho kiwanja ambacho tunaenda kukiona. Watu wamejitahidi kujenga kama unavyoona. Imefikia hapa, najitahidi huyo nanyosha. Eh, huyu ajitahidi huyu kwa foundation kwa sija kufika. Yule naye sasa hivi anataka kujenga, ameshaleta mchanga na matofali. Hii nyumba ilikuwa haipo hapo. Ujenzi unataka kuanza. Watu pia wanajitahidi kulima huko, unaona kuna migomba imeshapandwa hapo. Hii migomba sijui kama nilikuta kipindi kile, siku nyingi hatujaja. Watu wanaendelea kujenga. Atanyosha moja kwa moja. Hii hapa ni shule nafikiri. Hii hapa ni shule ambayo inajengwa. Ni kubwa mpaka kule chini. Eh, wamezitanua. Hii shule wameitanua, inaonekana jamaa anawanunua hawa. Amepanua kiwanja. Hili eneo lote lina makazi. Sasa sijui kama ile eneo limenunuliwa au bado. Au hili eneo la mtu mmoja. Maanake ni eneo kubwa kweli. Kuna miaka fulani utakuta nyumba zimejaa huko. Hii hapo shule yo. Hii hapa ni shule. Ni English Media Nursery and Primary School. Sasa hivi watoto wamefunga shule, kwa hiyo leo Jumamosi, lakini pia wamefunga shule. Inaitwa Life Truth, inaitwa nini? Welcome Home School. Life Truth Way. Hii ni shule inaitwa Welcome Home School Life Truth Way Pre and Primary School. Ina mazingira makubwa huko ndani na mazingira mazuri. Kuna madarasa yanaongezwa kujengwa.
Hii ni mikorosho, miti ya mikorosho hii kama unavyoiona. Hayo ni madarasa. Hii darasa limeweka crack. Limeweka nyufa ile darasa. Tumetoka kule mbali, tumetoka nyuma. Hadi sasa hivi ni dakika karibia 16 tangia tumetoka kule. Tunaelekea karibia tunafika, ni kama dakika 2. Hapo unapakumbuka, najua hapo unapakumbuka. Wewe otea, twende kushoto. Huku kulia tulienda kwa yule jamaa, nakumbuka ile fundi tulikaa tulienda kwake pale. Hapa kuna man made forest. Hii sijui miti gani imetengenezwa. Hii miti gani? Msitu. Eh? Tuko mtaa wa Msof Street. Tunapita katikati ya msitu wa uliopandwa na wanadamu, not natural forest, man made forest. Tukatie hapo. Ipo. Kwa tupitie tu hapo katikati ya misitu. Kuna kivuli kizuri. Hii miti sijui miti gani, sasa sielewi. Mnaweza kutuelewesha kwenye comments hapo section. Hii ni miti gani? This one. Hii ni miti aina gani? Karibia tunafika tunakoenda. Matembezi mazuri, adventure nzuri ya kutembea, kuangalia maeneo. Siku nyingi hatujafika huko. Bila shaka watu watakuwa wamejenga hapo tunakoenda, wengi tu. Unajua kule wameshavuta mpaka umeme. Nasema ni mbali kutokea Kimara Suka hadi huku. Ila ukiwa na usafiri unafika. Na ile njia akaweka lami ile. Unafika vizuri kabisa. Changamoto ukiwa kwa miguu. Hapa kuna kilimo cha miti ya miembe tu kama unavyoiona. Ile miembe dodo nafikiri. Mifupi lakini maembe yake makubwa matamu. Na tunakata kushoto. Anaweza kuenda kwa watu. Sisi ni hapo chini tu. Hapo ndio tulikuja kipindi kile. Hii njia alisema unaona gari zinapita hapa kidogo. Hamjambo? Hapa sasa kama kuna matairi ya magari. Ile sijawahi kupita. Bwana huyu hapa bado hajajenga na unaona huyu. Kuna watu wana ila kaweka nani, unaona kaweka hizo nguzo. Na sisi tutakuta kule majani makubwa, maana yake mara ya mwisho kufyeka tunawekea watu misitu.
Tutapitia mtaa wa kwanza hapo, alafu tutarudia kule chini. Haya ndio maeneo ambayo tumekuja kuyaona, tumefika. Kuna watu bado hawajajenga kama hivyo unavyoona, kuna majani mengi, lakini wako waliojenga. Huku bado kuna ni shamba la watu. Tukatie hapo. Kwa tutawaonyesha sehemu ambapo tumekuja kuangalia kiwanja. Hivi ni vya watu wengine kama unavyoviona, ingawa watu wamejenga tayari, kwa sababu hizi nyumba. Wengine wamepanda miogo. Bado bado kidogo, watu wamejitahidi kujenga. Hapa ndio hivi, hapa ndio Tumbi eh? Miogo inakubali. Yule baba alikuwa yule tena, yule baba alikuwa anasimamia kufyeka pale mwenye ile nyumba. Nashangaa siku nyingi sijatembea huko. Bado watu wanajenga, unaona? Wamejitahidi. Zamani hapa ilikuwa pori tu, wakati wanauza kulikuwa pori. Kwa hiyo watu wamenunua viwanja, sasa hivi wameshaanza kujenga. Ona msitu ushakuwa, nimeona pale. Huyu hapa alikuwa aliweka matofali hajaanza huyu. Watu washahamia na kuvuta umeme kabisa. Tunatembea kwenye maeneo lakini unasikia? Nimeona pale yule mama alikuwa amepanda mahindi. Hapana nani? Eh? Masema? Shamba. Twende. Mimi sina kwa hiyo. Mambo vipi? Mambo kwenye kazi. Aha. Vijana wako kwenye kazi. Vijana wako kwenye kazi. Eh, mambo vipi Masela? Kumbe kichuguu kinaisha eh?
Eh, kichuguu kinaisha hapa.
Cha kwangu pia kitakuja kuisha basi.
Tupambane.
Eti eh?
Eh.
Aha.
Sasa wewe unachukuaje bila kibali?
Kibali wakati mimi kwangu hapo bwana.
Pakwa.
Hapo kwa nini umekuja?
Pale chini.
Eh.
Ah, wewe.
Na wewe utakuja kuchimba kichuguu pale. Unapajua wapi? Au wewe ndio unakuja kuchimba dawa pale siku ile? Ni wewe? Au unabaki Barakashe basi. Kwanza nitafutaje mtu ambaye umjui? Haya, nitafute basi.
Dada, samahani, unauza au tumekuja kwako? Haya, Mimi ndio jirani yenu hapo, ndio maana sasa.
Ah, ndio mwenye nyumba? Ah, twende. Uliingia kidogo kwako kidogo. Au ulichimba mchanga tukavuta mchanga. Si hapo hivi kwako?
Njoo huko basi tuongelee.
Ah, hamna shida. Sio hapo.
Kuna mtu amesema anauza.
Eh?
Kuna mtu ametangaza kunauza.
Ah, hajajua ni wapi. Ameuliza tu.
Nimekuuliza kwa wewe utakiwa labda tu unijibu kwamba mimi siuzi.
Nimesema
Wapi anauza wapi kwanza? Utakao ulijue shamba.
Ndio maana mimi nataka nimuulize, ndio maana niulize wewe cha kwako ni kipi hapa?
Ah.
Wewe unaposema pale yule jamaa mshikaji mmoja anaitwa Musa.
Wapi? Ah, mwenye nyumba eh?
Chimba pale.
Eh, ni si hapa. Mbona kama kasogea sana kwetu. Hebu tuangalia.
Jirani ndio unajua.
Lakini hajasogea tena kaiko sawa.
Ah, unataka
Sasa huyu mama siangalima mpaka huko, mbona kalima katikati tu.
Wapi?
Hapa.
Alima wapi?
Hapa katikati angelima mpaka huko, majani yatoke.
Amelima nini?
Si mahindi, alipanda mahindi.
Kwani mahindi ni ya kwako?
Sio hapa hili eneo langu, lakini sasa mama.
Anayelima.
Ah, ni yule mama namfahamu.
Mama tu yule.
Yule alikuwa anasaidia kwa sababu ya usafi, yani majani yasi na mimi nimemuelewa, wala haina shida.
Mimi mwenyewe nimwambia wewe lima tu.
Manake kipindi kuja kufyeka hapa palikuwa hivi kama pale.
Oi, alikuwa kama hivi, alikuwa kama. Kwa sababu cha kwangu mwisho hapa.
Wako niki hapa?
Ah, kile yani Nyumba.
Ah, kile unajenga. Eh.
Hapa vile viwanja viwili.
Ah.
Kile pale na hicho hapo.
Ah, okay. Wewe ni hapa.
Ah, wewe ni nani la mahindi? La mahindi tu.
Hili lote mpaka huku mpaka pale.
Mpaka hapo.
Hapa si hapa sasa njia inapita hapa.
Hii nani barabara.
Siku ile tulitokea huku tukaja.
Ilitokea hivi tukaja huku.
Ndio maana angalia na kama sipaelewi.
Ah, sasa hii nani hii barabara hii.
Hili barabara eh.
Barabara.
Yaani Eh.
nyinyi kama ni hiyo hapo. Hiyo silipo hapo.
Itakuwa hapo eh.
Na lile limti liko hapo.
Ni mti gani?
Kulikuwa na msitu
Ah. Sasa si tulifyeka kuna ni barabara.
Barabara hiyo. Ni barabara wewe
Ah, lilikuwa ndani ya eneo.
Sasa hapa mpaka pa nani? Pafyekwe.
Hii ni barabara hii.
Eh. Tumefika kwenye maeneo yenyewe ndio haya. Watu wamejenga jenga, umeona? Wameanza
Jengeni mwanangu, ukipata hela jenga mwanangu.
Sasa kwani kule hivi kule watu wameanza kujenga?
Na mieje dada ndo najenga.
Wanajenga. Hivi? Haya maeneo pia yanajengwa, watu wananunua.
Ah, mwanangu, haya maeneo ya watu wamepimwa, ndio nilikuwa na mimi na mendea hapa.
Yamepimwa, Eh.
Hata viwili hapa angalau kwenye mahindi yetu.
Kwa hiyo pale safiri ni kama pia anaanza kujenga, nataka kuanza kujenga pale.
Hapana.
Eh.
Ile mkoko taifa ule
Ah, Mkongo, okay.
Ile barabara umeona?
Huko kulikuwa kuna maji, sijui maji
Kidogo hapa.
Maji kule.
Kule chini.
Mimi basi
Hapana.
Ile tulivyoingia tuliingilia.
Tuliingilia kule.
Sasa hapa kuna barabara mbili.
Kulikuwa hamna hata nyumba hata moja.
Kuna barabara mbili. Mliingilia pale hapo juu hapo pana kichugu Au mliingilia ile barabara.
Kichugue.
Kwa sababu hii barabara
Hii imepitisha unasikia?
Kulikuwa na kwenye mteremko kuna kisima.
Si pale.
Pale.
Hapo iko kaka pale.
Wale ukianza kujenga hapo unajua maji yanachukua.
Unajua siku ile unasikia? Tulipitia kule kwenye ule muembe kule.
Eh.
Kabla ile nyumba basi sasa haijanani.
Yaani mlipitia kule mkanyoka.
Aha.
Ndio mkaja hivi. Ndio maana wewe unasema maji, maana maji sio kwa naona hayo hapo.
Eh. Hivi hayakaukaga hayo maji?
Ah, mwanangu nasikia niko huku niko nini? Boko nini?
Hivi ni Mlemela?
Eh?
Hapa ni Tumbi au Boko Mremela?
Hapana, ni Boko Temboni.
Boko Temboni, tuko Boko Temboni.
Baada ya Boko Temboni kuna Boko Timiza, Boko Timiza ndio naenda Boko Mremela huko kwa.
Ah, ndio kule mbele kule.
Mbele.
Ni mbele.
Mbele kabisa.
Hivi na ile barabara itakuwa lami kweli?
Hii hapa.
Ile
Hii hapa ya kutoka pale mwezi wa nane, mwezi wa nane.
kutoka hiyo Mwaka huu.
Ndio Kutuambia hapa mwezi wa nane ndio naweka.
Miezi miwili.
Naona kuna mazungumzo ya umeme.
Eh.
Ndio wameweka nguzo ya umeme.
Ulikuwa
Haya ni maendeleo kwa kweli, pamebadilika, pamekuwa pazuri. Hapa ndipo tulipokuja kuangalia. Naomba subscribe na kucopy na kushare video yangu Louis Travel TZ.
Mremela huko ni Boko Temboni.
Hayo ndio maeneo watu wameshajenga, watu wamesha na kuna wengine wanaendelea kujenga.
Unaona?
Cha kwetu kimeanzia wapi?
Twende tuangalie, twende mbele.
Sasa si kimeanzia hapa.
Yani kwanza tunaanza kama kuanzia hapa.
Hapa. Ah, sio hapa. Hapa si ni kona hapa.
Mimi nashindwa kuwa huru kuongea kwa sababu muda wote unarekodi. Muda kuongea hata vitu vingine.
Ndote.
Unarekodi, ungekata huko utarekodi baadaye utaongea.
Haya, nashukuru basi. Kwa hiyo video tutaishia hapo. Naomba comment, subscribe na asanteni sana. Ehe. Nakuja.